Shalom once again. Mimi ni Sam Ernest na leo katika studio kama nilivyokuambia umeweza kusikiliza huo wimbo ni Wastahili wa kwake Samuel Limbu, ikiwa takriban hivi sasa ni saa 5 na dakika 56. Popote pale ulipo unatupata vizuri kupitia application tu zifuatazo. Ukiwa na online radio box, ukiwa na Radio Garden, ukiwa na Bethel Radio application, lakini pia ukiwa na TuneIn pamoja na streamer unatusikiliza loud and clear. Hii ni Morning to Afternoon, The Buzz Gospel on Saturday kutoka Bethel Radio. Mimi na Sam Limbu tupo ndani tayari ya studio. My brother Sam, how are you?
I'm good, I'm good.
Kwa kweli nimefurahi sana kukuona, nikwambia first of all.
Yeah, mi pia nimefurahi.
Yeah. Huu ni wimbo wako mpya kabisa, right?
Ndio.
Yeah, na mpaka sasa hivi una muda gani?
Una miezi kama miwili.
Una miezi kama miwili.
Yes.
Exactly.
Kwa sababu kuwa released tarehe 28 mwezi wa 5. Eh,
Yeah. Hii ni Wastahili.
ndio.
Nilikuwa nakwambia hapo before behind kwamba miongoni mwa nyimbo ambazo mimi nilikuwa sijui kama ni wa kwako ni ule wimbo Umenitendea.
Yes.
Umeona, nilikuwa nakwambia kwamba sisi tulizoea sana kuimba tu fellowship na nini tunakutana. Sasa sikuwahi kabisa kutilia maanani kwamba huu wimbo ni wa kwako. Kwa sababu yani kama ni mwepesi kutungika, sijui ni mwepesi tu kuimbika, midundo yake na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokuja kujua kwamba ni wa kwako nikasema, kwanza rafiki yangu mmoja aliyekuniambia kuna yule jamaa ni solist fulani hivi mnene mnene wa Neema Gospel, umeona?
Yes, yes.
Yes.
Mm.
Sasa nataka hapo unijibu. Moja, why bio yako hujaiedit? Kwa sababu tu ina majina yako basi, yani haionyeshi kama wewe ni artist, sijui ni nani ni nani. Yani iko hivyo tu.
Okay.
Why kwanza iko vile?
Okay, sawa. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema mimi kidogo niko nyuma kidogo kwenye mambo ya mitandao sana. Siko sana kwenye mitandao.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana labda vitu kama hivyo labda vimenipita kidogo. Lakini nachojua ni kwamba naamini kwamba huduma ninayoifanya inawafikia watu.
Okay.
Yes.
Yeah.
Eh,
Yani hiyo point unayosema inaenda exclusively kabisa same perpendicular na ile 10.1K follower ulionao.
ndio. Ndio.
Congratulations kwa kweli kwa hiyo.
Ah, asante sana.
Hiyo imeongeza nini kwenye utumishi wako?
Kwangu mimi nimeona kabisa kwamba kazi ya Mungu inaenda. Kazi ya Mungu inaenda. Japo kwa mimi naweza nikasema kwamba kuna kipindi hapo katikati nilikuwa kidogo nimepotea, nimekuwa nje sana na huduma hii kwa sababu ya mambo mengine pia ya maisha, lakini naona kabisa kwamba watu wanathamini kile ambacho nakifanya, wanakipokea na mpaka watu wanaamua kukufollow, manake wanakuamini.
Yes. Okay. Okay. Yes.
Yes, kwa hiyo inanijengea ile kuona kabisa kwamba huduma nayoifanya sio bure. Japo nilikuwa nimekaa yani sijawa active sana kwenye huduma, lakini ni huduma yangu inaendelea kwa njia nyingine, sababu mimi naimba kwaya.
Yes.
Naimba kwaya.
Yes. Na watu wengi ndo wanajua hivyo, wewe ni mwimbaji wa kwao, wanakutambua sana hivyo.
Yes. Na wengi wanafahamu hivyo, lakini sikuanzia tu kwenye kwaya.
Yes.
Nilianza kama solo artist.
Aha, okay.
Nakumbuka nilianza kwa mara ya kwanza kabisa kurekodi album ilikuwa 2008.
2008.
Ndio.
Bro, ni wa kitambo.
Ni muda sana, ni muda sana.
Ni muda 2008.
2008 wakati huo nakumbuka nilikuwa form 2.
Ulikuwa form 2.
Ndio.
Okay. Shule gani hapo?
Mimi nilisoma Azania.
Azania.
Azania Sekondari.
Afu, yani by the way, speaking about Azania, Azania pale wamesoma watu wengi sana. Wewe umetoka pale, Bedendo amesoma pale Azania, Poa amesoma pale, right?
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Yes.
Nani tena mwingine amesoma pale? Nani tena mwingine? Okay, tuishie hapo.
Yes.
So, manake pale Azania hata hawa wengine ambao nimewataja pia mliwahi kukutana.
Tulikutana na mmoja kati ya watu uliowataja, mimi nimesoma naye darasa moja.
Yeah. Darasa moja.
Yes, na tumekuwa pale kwa miaka 3 almost, kwa sababu tulikutana ni Paul Clement.
Yeah, exactly, yes.
Paul Clement tulisoma wote from hiyo 2008 mpaka 2010.
I say?
Na tumekuwa tukiimba wote wakati wote huo tulipokuwa shuleni. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaweza tukaanza kuimba, tukawa nje ya darasa pale tunaanza kuimba wakati wa break. Tunajaza wanafunzi wengi wanatuzunguka, wanatusikiliza.
I say?
Yeah, na pia kuna wakati mpaka tulipata adhabu darasani kwa sababu ya kuimba.
Kwa sababu ya kuimba.
Tulikuwa tunapenda sana kuimba. Tukikutana hivi wawili ni kuimba tu. Yes.
Unajua hapo hivi ni kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa natamani sana kuendelea nikuweza nikuvijua.
Ndio.
Sawa, ni kwa sababu hata Paul ni katika miongoni mwa interview ambazo kufanya ni ile kwamba Kuna mwenzake ambaye aliwahi kumchukua akampeleka studio, right?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ni kwenda kuimba. Na ilikuwa ndio miaka hiyo hiyo tu ya hapo hapo akiwa bado shule na nini. Na huyo mtu bila shaka ndo wewe.
I hope so kwamba ni mimi, kwa sababu nakumbuka tulienda studio for the first time, yeye anaenda studio, nakumbuka ilikuwa hiyo 2008.
Yeah.
Tulienda kurekodi, kuna wimbo ambao tulikuwa tukiimba fellowship Kasfeta, tulikuwa wana Kasfeta wakati huo.
So technically manake wewe ulikuwa unataka kutengeneza nyimbo, right?
Yeah, nilikuwa natengeneza nyimbo.
Alafu ukatafuta watu
Nilikuwa na rekodi albamu yangu kabisa wakati huo nikiwa form 2.
kabisa, ukiwa form 2. I see?
Sasa tukaenda studio, tulivyofika pale studio tukarekodi. Lakini kabla hatujarekodi kidogo ile story ambayo alikuelezea nakumbuka ilitokea kitu kama hicho.
Yeah, okay.
Ya, lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu anazidi kumtumia mpaka leo, na kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili yake kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na bidii na kitu ambacho anakifanya na anakifanya kutoka ndani ya moyo wake kabisa.
Yeah. Yes. Exactly, yeah.
Effort zake mimi nimeanza kuziona ever since tuko shule, na ukilinganisha yeye na mimi wakati huo kwenye upande wa huduma, yani mimi ndo nilianza. Naweza kusema nilianza nikawa na rekodi nafanya nini, lakini yeye Paul Clement wakati huo alikuwa hajarekodi.
Mapema yani.
Lakini mimi niliyeanza sasa hivi leo hii niko nyuma sana.
Haupo nyuma mtumishi.
Lakini yeye aliyekuja baadaye amekuja akapick sana. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo kwa kweli inaonyesha jinsi gani jitihada zake ambavyo zilikuwa na jinsi ambavyo alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo alitamani kumtumikia Mungu kwa njia hiyo.
Sasa, lakini pia congratulations kwa wewe pia umehusika kwenye moja kati ya safari zile.
Ndio.
Yeah, I hope wewe ni alama pia kwake. Mimi nataka kufahamu ilikuwaje ukaingia nani Neema Gospel?
Neema Gospel niliingia mwaka 2010 mwishoni nilipomaliza tu form 4. Kuna rafiki yangu anaitwa Frederick Masanja.
Na Frederick Masai. Fresta.
Yes, Fresters Record.
Yeah.
Yeye huyu jamaa ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihusika katika kutengeneza ile albamu yangu ya kwanza ya mwaka 2008.
Ah, okay.
Nilikuwa nikikutana naye ananiambia, I say unaimba vizuri sana. Kwani usiingie kwenye kwaya yangu?
Aha.
Tunatamani sana kuwa na mtu mwenye kipawa kama cha kwako.
Yes.
Hatuna kabisa waimbaji wa kiume. Nikamwambia, oh, sawa. Nikawa namuitikia tu vile, lakini yani najua kabisa kwamba siwezi kwenda. Lakini baada ya muda kidogo, ile 2010 nilipomaliza shule, nikataka kuendeleza, kuna namna nitaka niendeleze zile nyimbo zangu. Nikawa namtafuta. Akawa mjanja, akawa akipanga ratiba, anaipanga ratiba inaangukia siku ya mazoezi ya kwaya.
Ah.
Ananiambia tukutane sehemu fulani, alafu tukutane tu sehemu fulani.
Yes.
Nikifika pale nakutana na mazoezi ya kwaya.
Ya kwaya.
Basi day one nikakutana naye tukaingia, akaniambia kuna hichi kipande hapa. Yaani natamani ukiimbe uonyeshe demo, alafu tuwaelekeze tu hawa wanakwaya huko ndani.
Kumbe ndio kutafuta.
Basi nikaingia, nikaimba. Nilipoimba wanakwaya wakashangilia kweli. Nikasema what? Hawa watu ni vipi?
Na wakati huo bado mdogo mdogo.
Na wakati huo bado niko bado mdogo mdogo, ndo nimemaliza form 4. Lakini pia Neema Gospel niliipenda tu, niliwapenda tu jinsi walivyokuwa naimba, ila sikudhani kama ninaweza nikaingia nikawa mwimbaji wa pale.
Okay.
Kwa hiyo walivyonipokea vile wakanishangilia, mimi nikaona kwamba what, hawa watu mbona wamenithamini hivi, mbona wamenipokea vizuri. Wakaniambia basi na kesho utakuja utaimba. Ikawa hivyo. Lakini pia lile kanisa la ambalo Neema Gospel wanasali, AIC Chang'ombe, ni kanisa ambalo mimi nina historia nalo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi pia. Wazazi wangu walikuwa wanasali pale, baadaye ndio wakahama nikiwa mdogo, lakini mimi nilikuwa na utashi, nilikuwa nafahamu. Kwa hiyo ikawa rahisi mimi kurudi na kuingia Neema Gospel.
Okay.
Kwa hiyo from there nikaimba ule wimbo wa kwanza kwenye kwaya nikiwa kama tu yani niko mguu nje mguu ndani. Lakini baada ya muda nyimbo zikawa zinaongezeka, responsibility, na wenyewe wanasemaga wana kamati yao inaitwa kamati ya fitna. Yaani ukifika pale kama wewe ni mwimbaji mzuri, wanasema kwamba huyu tunamhold mpaka akae.
Okay, yes.
Kwa hiyo wakawa wananipa tu majukumu, wanasema kukupa majukumu, tunampa Sam majukumu ili akae.
Okay.
Nikapewa wimbo wa pili kuimba.
Tumeendaenda hivyo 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 hivyo, nikawa nasali makanisa mawili. Yaani nasali Chang'ombe, nasali pia kanisa langu lingine, nilikuwa nasali kanisa la City Center EAGT. Kwa hiyo sasa nikawa nasali makanisa mawili, nikija pale nasali mpaka saa 4, saa 4 na naondoka naenda huko.
Unaenda kule tena. Na kule kote ulikuwa unaenda kuhudumu.
Sasa nilikuwa na hudumu.
I see.
Nikiwa huku City Center na hudumu kama solo artist. Nikiwa huku kanisa la AIC naimba kwenye kwaya.
Kwaya.
Yaani nilikuwa moyo wangu bado haujakubali kwamba niimbe kwaya.
Okay.
Nilikuwa naimba tu vile tu kwa sababu ni company, marafiki na vitu kama hivyo. At the end of the day majukumu yakazidi, nyimbo zikazidi sasa. Unalazimika tu uhudhurie kwenye kwaya.
Yes. Na kwa sababu kwenye idadi nyingi sana ya nyimbo za Neema Gospel ume solo sana.
Yes. Yes.
Nilikuwa nataka ndo swali ambalo nilikuwa naenda kuuliza kwamba ni kwa sababu wewe pia ulikuwa ni miongoni mwa watunzi au ni kwa sababu hivyo ulionekana ni tunu ambayo imejitokeza wakati sahihi?
Hapana. Sababu sio utunzi, sababu tu ni aina ya nyimbo. Wakati naingia Neema Gospel, kuna kitu sisi huwa tunaita revolution. Nyimbo hizi za kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, watu mpaka wakajazwa, wakafanyaje, zilikuwa hamna sana.
Yes.
Lakini baada ya muda, kipindi ambacho nilikuwa naingia mimi ndio kipindi ambacho yani kwaya ilikuwa ina desire ya kutaka kutoka kule tu kwenye kuimba tu mafundisho peke yake, wamsifu Mungu, wamwabudu Mungu.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nilipofika nikamatch na ile lengo la kwaya jinsi walivyokuwa wanataka kwenda.
Aha, la kwaya yani. Yes.
Kwa hiyo ikawa inatokea tu hivyo, zikitungwa nyimbo ambazo ni za aina hiyo za kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, nikawa napata hiyo nafasi, na nilikuwa nafikiri wakati huu nilikuwa peke yangu ambaye nilikuwa leader wa kiume, nilikuwa peke yangu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inatokea hivyo, tukawa tunaenda, lakini mwisho wa siku wakawa wanaongezeka, basi tukaanza sasa kuwa tunazigawana, nyingine atafanya fulani, nyingine atafanya fulani.
Yeah. Exactly. Yeah, mwingine atafanya nani nani.
Kwa hiyo mpaka leo tunafanya nyimbo za aina zote.
Oh, ni nataka tu kujua Neema Gospel, tufunge ukurasa wa kutoka kuliimba. Nataka tuzungumzie sasa baadaye wewe mwenyewe kama wewe single artist.
Ndio, ndio.
Neema Gospel imekusaidia kiasi gani kwa utumishi wako mpaka hapo ulipofikia?
Neema Gospel nafikiri ilikuwa ni mpango wa Mungu mimi kuingia Neema Gospel, kwa sababu hatua zote ambazo nimezipiga kwenye huduma ya uimbaji naweza nikasema kwamba nimepiga nikiwa na Neema Gospel Choir, kwa sababu mimi nilikuwa mwimbaji wa CD.
Aha, okay.
Wale waimbaji waweka CD hapo namba 3.
Yes. Nawapata.
Yes, kwa sababu nilikuwa solo artist, yes.
Playback. Kuna jina moja mpaka sijui anaitwa Mshindo Nyuma.
Hiyo hiyo sasa. Lakini nilipoingia Neema Gospel, kwanza nilikuwa nashangaa, naona hawa watu wanawezaje kuimba live, wakapiga vyombo, mziki ukalia, ukajaa vizuri, yaani wanapiga kila kitu live.
Live. Okay. Yes.
Na waimbaji wanaimba, sauti zinapangika, zimenyoka vizuri. Kwa hiyo ile pia ikanisaidia kukua kiuimbaji, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye anaweza sasa kuimba live muda wote.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes.
Alafu pia Neema Gospel imenipa exposure.
Yes.
Kuna unapokuwa sehemu una adapt pia na watu. Neema Gospel ina audience, lakini pia kuna watu ambao wana mahusiano ya karibu na watu walioko Neema Gospel. Nakumbuka niliwahi kushiriki live recording za watu kadhaa ambao niliweza kufika huko kwa sababu ya kuwepo Neema Gospel.
Neema Gospel.
Mfano nilifanya live recording ya John Lisu. John Lisu alinifahamu kupitia Masanja, kupitia Neema Gospel Choir.
Aha. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay.
Yaani imenipa exposure, imenipa kuingia kwenye industry vizuri na kufahamu sasa ule mziki vizuri zaidi.
Yes. Yes. Bwana, popote pale ulipo kama unatusikiza vizuri, mimi ni Samuel Nesi na huyu ni Sam Limbu.
Yeah.
Okay? Unaweza kumpata Instagram vizuri kabisa sam_rimbo_tz, right?
Yes.
Bwana, ni kuna vitu vingi sana ambazo nimependa ambavyo umeweza kuvizungumza, safari yako kule ulikoweza kutoka.
Yes. Ndio.
Lakini nataka kujua mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Nyimbo mimi ninazo nyingi.
Unajua kwa nini nakuuliza hivyo?
Ila zile ndio.
Nakuuliza kwa sababu YouTube channel yako ina subscriber wengi.
Ndio.
Unajua hilo?
Ndio.
Lakini nyimbo zilizopo haziendani na idadi ya subscriber.
Ni chache.
Huoni kama una wanyima hawa kile ambacho wanasema, kwa sababu wao wanaamini katika wewe, lakini upo kimya.
Yeah.
Na huo ukimya umesababishwa na nini?
Ukimya bwana huo unatokana na maisha tu, kwa sababu nimekuwa na focus na vitu vingi kwenye maisha.
Okay.
Kwa wakati mwingine najikuta automatically, yani maisha yananishape kuwa hivyo.
Okay.
Wakati nafanya wimbo wa Umenitendea, wakati nafanya ule wimbo sikuwa nimejua kama ule wimbo utaweza kwenda
Mm. Mm.
mileage kubwa kiasi hicho.
Okay.
Wakati naufanya nilikuwa nimelenga tu, nilikuwa nimerekodi tu wimbo wa, nakumbuka nilirekodi 2016 ndo nilikuwa na graduate from university.
Mm.
Nikarekodi kwa maana ya kwamba ulikuwa tu ni wimbo wa kumshukuru Mungu, ni uimbe tu mwenyewe, nisikilize tu.
Mm. Mm. Eh.
Sikuwa na lengo la kwamba naimba ili uende
Eh.
kwa watu.
Yes.
Lakini watu waliousikia ule wimbo wakasema hapana, huu wimbo ni mkubwa sana.
Mm.
Nikaanzia hapo. Nafikiri ndio wimbo wangu wa kwanza kwenda sana kwenye media.
Okay. Mm. Kwenda sana, yes. Mm. Ukilinganisha na vile ambavyo umekuwa ukionekana kwenye kwaya, right?
Sasa kwa kipindi hicho nikawa siamini kama naweza kufanya nyimbo tena zikaenda tena kama vile.
Mhm. Mm.
Nikawa nafanya tu hivyo hivyo, nikipata nafasi nafanya, sababu ya mambo ya kazi na mambo ya masomo, vitu kama hivyo.
Yes. Mm. Yeah. So professional wewe ni msomi wa?
Mimi nimesoma mambo ya masoko na mahusiano ya organization kwa umma.
No. Nimependa ambavyo umejaribu kuiongea kwa Kiswahili ili kwamba pasipo na contradiction yoyote.
Ndio. Kwa Kiingereza wanasema marketing and public relations.
Ah, okay.
Yes.
Na ni mwaka gani hapo umehitimu?
Nimemaliza mwaka 2016.
Mm. So wewe kwako mziki ni kwa upande wa gospel unafanya kama sehemu ya passion kwa sababu unapenda kumtumikia Mungu au pia ni kama sehemu pia ya biashara?
Ndio. Kwa
Unatamani gospel siku moja ikulipe, right?
hakuna mtu ambaye hatamani kitu, sidhani kama yupo.
Ehe.
Natamani, japo ni kitu pia nakipenda.
Yes. Mm.
Ni kitu ambacho napenda kufanya. Napofanya vile, yani moyo wangu tu unakuwa na amani.
Mm.
Hata nikipata views 100K, 2K hivyo, mimi yani sina shida.
Mm. Eh.
Yani ilimradi nimemtukuza Mungu. Na ukiangalia nyimbo zangu nyingi sana zina ujumbe wa kumtukuza Mungu.
Mm. Exactly. Yeah.
Ilimradi tu nimeimba.
Mm.
Nakuwa na hivyo. Lakini one day kama Mungu atanipa kibali na nimedhamiria kwamba nataka sasa nikae niwe serious tena ili tufike huko, twende huko, tumtukuze Mungu, lakini tule madhabahuni pake pia.
Mm. Mm. Aha, okay. Yes. Exactly. Sasa nilikuwa nataka nikuulize hivi. So kwa kusema hivi, maanake huku kunakuelekea una mpango labda wa kutoka kwenye kwaya uanze kusimama kama single artist, right?
Du, hicho kitu sijui kama nawaza. Kwa sababu sijawahi kuwaza, kwa sababu napenda sana kuimba.
Haujawahi kuwaza hicho kitu? Mm. Mm.
Na familia nilionayo ya Neema Gospel kwa kweli imenilea.
Mm. Mm.
Yaani kuna wakati unafika kabisa unasema kwamba hivi naanzaje kuacha kuimba kwaya?
Mm.
Naanzaje? Kwa sababu pia kwenye kwaya, faida ya kuimba kwaya unajengeka pia hata kiroho.
Okay.
Kwa sababu ukiwa kule kuna watu wazima, kuna viongozi, kuna wazee wa kanisa.
Yes. Mm. Mm.
Kuna vitu vingi sana kwenye kwaya ambavyo sisi tunaoimba kwaya alafu tunaimba kama solo artist tunavipata.
Mm.
Kwa sababu kuna nidhamu, kuna discipline unajengewa.
Mm. Okay.
Lakini pia mziki wangu naamini unakuwa kupitia kwaya.
Mm. Mm.
Kwa sababu kule kwenye kwaya napata muda mwingi zaidi wa kukaa kujifunza kuliko ninapokuwa mwenyewe naandika wimbo wangu.
Mm. Mm.
Nikiwa naandika wimbo mimi mwenyewe wa kwangu, nikaenda studio tukauarrange, umeisha hivyo.
Mm.
Lakini nikienda kwenye kwaya nitajifunza nyimbo alizoandika mtu mwingine, arrangement za mziki zitafanyika nasikiliza, arrangement za sauti zitafanyika nasikiliza.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Ina maana napata vitu fulani najifunza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa habari ya kuacha kwaya ili niimbe mimi kama mimi,
Nadhani watu wa gospel, wa Neema Gospel wanajisikia vizuri kwa sababu baada ya kusikia wasema kumbe kijana aondoke japo kama amepotea lakini ehe.
yani na hiyo inatoka ndani ya moyo, inatoka ndani ya moyo kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani.
Yeah. Yeah.
Alafu pia kitu kingine, ukishaingia Neema Gospel du, kuna raha sana kwa kweli.
Eh. Eh.
Ni kwaya fulani ambayo kwa sisi vijana ambao tupo pale, yani tuna enjoy kumtumikia Mungu kupitia huduma hii.
Mm. Mna enjoy. Ase bwana, basi congratulations sana na heshima kwao sana Neema Gospel kwa ajili yako.
Ndio.
Mimi huwa niko curious sana, huwa naonaga watu yani nyinyi mkishatoa nyimbo sasa ninyi waimbaji, watu wanajirekodi. Yaani wanajirekodi wanaimba zile nyimbo. Ile huwa inakuwaje? Ni wao wanafanya au wenyewe mnatoa challenge?
Kuna wengine Anafanya kwa sababu sema upenda wimbo, kwa anajirekodi kuonyesha kwamba ameupenda ule wimbo.
Yes. Aha.
Lakini kuna wakati mwingine tunatamani kuona kwamba huu wimbo umeendaje, umepokewaje pia na watu. Kwa tunakuwa unahamasisha hiyo challenge kwamba watu wajirekodi, wafanyeje ili pia kuona kwamba kujievaluate kwamba wimbo unakuwa umetembea tembea vipi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya wimbo, majority sasa hivi tunafanya nyimbo kwa ajili ya watu pia, audience waweze kupokea. Sasa ukifanya wimbo ambao unategemea kwamba uende kwa audience moja kwa moja waujue, wauimbe, yani uimbike, alafu ukaona kwamba haujaimbika, maana yake ni kwamba lile kusudio lako linakuwa halijakamilika.
Aha. Okay, so vipi kuhusiana na collabo ya wewe mwenyewe?
Collaboration
Kwa sababu nyimbo zako hizo ulizoweza kutoa nyingi umeimba wewe hapo, ni kama yani wewe mwenyewe peke yako.
mimi peke yangu, yes.
Kwa hiyo vipi, kwa sababu sasa hivi umesema kwamba hapo awali kwamba unataka sasa hivi utulie, urudi kwenye kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo tukutegemee wewe au wewe na collabo?
Yes. Tutegemee vyote kwa sababu kwenye industry siko peke yangu, na pia niko na shauku pia hata mimi ya kufanya kazi na watu wengi. Kama utakumbuka niliongea hapo mwanzo, niliwahi kufanya wimbo pamoja na Po nikiwa kwenye ile albamu yangu ya zamani.
Yes, ya kwanza.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kipo katika moyo wangu, natamani kufanya pia kazi na watu wengi. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kufanya wimbo na mtu, hamna shida kabisa.
Kuna target tayari umeshaziseti, labda unatamani fulani na fulani na fulani tayari nianze kutembea nao?
Siwezi kusema sana, sije nikasema hapa nikafuatwa kwamba wewe mbona umesema hivi, mbona hivi, alafu isije nikasema, alafu isije ikatokea ikawa changamoto.
Ikatokea. Ah, okay.
Lakini ninatamani sana, nina watu wengi ambao ninatamani kufanya nao kwa sababu ni watu ambao nawapenda. Ni wengine ni kaka zangu, wengine ni wadogo zangu kwenye huduma.
Okay. Yes. Sure, yeah.
Lakini hivyo natamani kushirikiana na watu. Yeah.
Nataka nikurudishe nyuma kabisa.
Ndio.
Unakumbuka hii picha hii?
Yeah.
Umeikumbuka? Yeah.
Nakumbuka.
Sasa nataka uniambie ulikuwa na maana gani zaidi kuweka hii picha?
Hivi ni mimi ndo niliweka au ni mtu aliweka?
Ni wewe ndio uliweka.
Nahisi kuna mtu aliweka akanitumia mimi nikapost.
Sasa wewe ilikuwaje ukaweza na sababu ipo kwenye mtandao wako, ipo kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Ndio. Du.
Kwa nikajiuliza why uliamua kurudi miaka ya nyuma zaidi. Kama unaweza ukaona vizuri, huyu ni yeye Sam Limbu akiwa katika umri wake, si miaka mingapi, si 60, yes, miaka 90 ijayo.
Miaka 90 ijayo.
Kulikuwa na comment nzuri pale nilisoma, lakini mimi nataka uniambie why uliweza kuipost hii na ulikubaliana nayo naje?
Of course ilikuwa ni challenge. Wakati huo nakumbuka kulikuwa na hiyo face up challenge. Kwa hiyo watu wengi walikuwa unashangaa tu unafungua Instagram unakutana na Masanja. Masanja uso wake umebadilika, amekuwa mzee. Unakutana labda na mtu anaitwa Kwili. Sijui kama utakuwa unamfahamu. Unakutana naye amekuwa mzee. Kwa hiyo kikawa ni kitu fulani cha kufurahisha kwa wakati huo. Nikasema okay, sawa, hebu ngoja nione nakuwaje na mimi nikizeeka. Nikajaribu.
So wewe uliposti tu.
Mimi nafikiri nilitumiwa na mtu kwa sababu mimi sio mtundu wa simu sana.
Yes. Kwa hiyo ulipoichukua tu nayo ukaiweka.
Nikaposti.
Ni kwa sababu kuna mtu ambaye alicomment kwamba akasema, "Sasa mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, atomtumikie Mungu mpaka uzee wako kama ulivyofanya."
Yes.
Hiyo ni comment ambayo aliweka positive.
Amen. Mimi napokea.
Aisee, bwana, popote pale ulipo, kama unatusikiza vizuri kupitia hizo platform unatupata vizuri. Mimi ni Samuel Nesi, niko na Sam Limbu ambaye yeye mwenyewe ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji, right?
Ndio.
Lakini pia kijana.
Yes. Ndio.
Kijana mikono praying.
Bado kidogo, kidogo sana.
Kwa hiyo lini?
Tuombe Mungu. Bado lakini kidogo.
Okay. Lakini mambo yako njiani.
Unataka kunigombanisha na watu? Bado kidogo.
Umeona? Yes.
Wakati ukifika mambo yote yatakuwa hadharani. Ili hiki kitu waga hakijifichi.
Yeah. Exact. Mimi nataka kujua tu kidogo kuhusiana na familia yako.
Ndio.
Yeah, familia yako, wewe ni mtoto wangapi na vipi kuhusiana na support yao kwa upande wa uimbaji wako?
Mimi nyumbani kwetu kwa baba yangu na mama yangu, mimi ni mtoto wa kwanza kabisa kuzaliwa, ndio first born.
Ah, wewe ni first born. Okay.
Ndio. Na support yao ni kubwa sana.
Baba yangu amekuwa ni mtu ambaye yuko supportive. Wakati mwingine nilikuwa nikimfuata. Kama utakumbuka nilisema 2008 nirekodi. Source of fund ya mimi kuniwezesha kurekodi nilikuwa natoa wapi? Mtu wa kwanza kunipeleka studio ilikuwa ni baba yangu.
Alikuwa ni mzee, okay.
Yes, tena yeye ndo alinipeleka pale.
Aha. Kwa hiyo yani kwa pale kwenu manake wewe kwa sababu ni firstborn na mwimbaji ni wewe tu peke yako au kuna wengine pia wanaimba au kuna historia yote ya waimbaji familia yako?
Mimi baba yangu alikuwa mwanakwaya.
Ah.
Aliimba kwaya moja inaitwa AIC Shinyanga.
Yes.
Kama unaifahamu.
Hiyo naifahamu.
Miaka ya nyuma sana.
Miaka ya nyuma, eh.
Ehe, mama yangu ni mwimbaji mzuri sana. Sema yeye hakuwahi kuimba popote. Ila ni mwimbaji mzuri. Alafu wadogo zangu they can sing. Tena waga wanaimba mimi mpaka nashtuka nasema what? Lakini naona kwa muziki kidogo kama vile hauko sana kwenye mioyo yao.
Okay.
Kama ukilinganisha na mimi. Ndio. Kwa ujumla napata support kubwa sana kutoka kwenye familia. Japo kipindi nasoma nilikuwa napata changamoto sana na baba. Baba alikuwa anasema hapana, utakuja tu kuimba, muda utafika. Kwa hiyo nikawa moja ya vitu ambavyo vilinifanya pia nisiende sana kwenye muziki.
Okay.
Ni mzazi, ni baba.
Okay. Huyo huyo mwenyewe alikuwa anakusupport, ikabidi tena akutulize.
Yeye anakusupport. Anakuambia bwana, hebu tulia kwanza. Hebu fanya umalize kwanza shule. Hebu maliza kwanza form 6. Maliza kwanza, kipindi niko O level ananiambia maliza kwanza form 4. Ukimaliza hapo form 4 utaimba. Ukifika form 4, nilipofika form 5 ninaenda form 6 ananiambia maliza form 6 kwanza. Ukimaliza ukienda chuo utaimba sana.
Yeah. Yes.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo support, lakini at the same time anakumonitor.
Okay.
Anakumonitor kwa sababu pia maisha yana sura nyingi. Kwa hiyo unapokuwa mzazi unatakiwa pia kummonitor mtoto wako ili aweze kufikia ndoto zake.
Okay. So hizo project ambazo ulizokuwa unazizungumzia, maybe tuanze kuzitarajia au watu waanze kuzitarajia lini?
Nina project ambazo ziko kabisa jikoni zinaendelea. Nina shoot wimbo mwingine ambao nilitarajia kuutoa mwezi huu wa 8, lakini kwa sababu ambazo ziko nje kidogo sitaweza kuutoa.
Yes.
Nina wimbo mwingine ambao ni current situation ambayo inaipitia.
Aha.
Wenyewe niliufanya before, lakini ndio natamani wenyewe ndio utangulie kabla ya ule ambao nimeshafanya video tayari, kwa sababu ya situation.
Okay. Utangulie. Okay.
Yaani ni wimbo ambao ni reality of what I'm going through hata sasa, mimi pamoja na familia yangu.
Okay. Okay.
Ndio
Sawa, kwa hiyo ni story yako ambayo italeta inspiration maana yake.
ni story yangu. Na hata wakati na urekodi, nilirekodi muda kidogo, nilirekodi katika mazingira kama hayo.
Yeah. So hiyo Sam, hiyo ni gospel au hiyo sasa tunaingizaje? Kwa sababu hiyo ni wewe mwenyewe.
Hiyo ni
Lakini hiyo tunaingizaje kwenye gospel?
kwenye uimbaji, mziki wanasema pia ni dawa. Ni dawa. Mtu anapoimba hata kama alikuwa yuko down, ukisikiliza mziki au ukiimba unapata relief hata kama ulikuwa kwenye changamoto.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna nyimbo ambazo zinaweza zisiwe za injili za kuhubiri au zisiwe direct za ku praise, za ku worship, lakini zikawa zina ujumbe ambao unaweza kumganga mtu moyo, ukamsaidia mtu kupata nafuu ya hali ambayo anaipitia.
Okay.
Kwa hiyo ninaweza nikasema ni wimbo ambao kwanza ni wimbo wa maombi, lakini ni wimbo ambao ni wa kumsaidia mtu kuweza kupata relief. Mimi nilipo rekodi ule wimbo nilipataga amani sana.
Wewe mwenyewe.
Na hata leo hii nikiusikilizaga, nikiona situation ninazozipitia ni ngumu, napata faraja kupitia huo wimbo.
Kweli. Kwa hiyo sasa tutarajie lini? Kwa sababu umeweza kulijibu hilo swali vizuri.
Huo wimbo uko YouTube kabisa, huwezi amini. Uko YouTube kwa maana ya audio, haupo kwa maana ya video.
Aha. Yes.
But nataka nifanye kwa sababu sasa hivi unaitwa huo wimbo unaitwa Haki Yangu.
Unafahamika kwa jina gani? Haki Yangu. Ah, okay.
Yes. Nyimbo zinaenda sana kwa video siku hizi. Nimeona yani ukiweka wimbo audio tu inakuwa changamoto.
Yes. Nice, eh?
Yes.
Ni wimbo ambao unaongelea mazingira fulani ya haki ya mtu. Mtu anakuwa amefanya kitu alafu mtu mwingine anasahau kwamba yule mtu alifanya kitu kizuri hapo nyuma. Anamhukumu kwa namna moja au nyingine katika situation ambayo ule mchango wake wa nyuma unakuwa hauonekani tena. That is the situation tunapitia mimi na familia yangu kwa sasa.
Okay.
Sitaki kujikita sana huko, lakini ni wimbo ambao kwa kweli ni true story ambayo ipo kwenye maisha yangu.
Yeah. Aha. Kwenye maisha yako.
Ndio.
Ah, say, I think hii itakuwa basi ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitakuwa ni kama vile ni narration za story.
Yes. Na mimi nyimbo nyingi hata umenitendea, it is a true story of my life.
Umeona, kwa hiyo ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe. Mara nyingi sana mimi nyimbo huwa naandika hivyo. Nyingi huwa naandika hivyo.
Na unaandika sana sana ukiwa kwenye wakati gani?
Mimi inategemea, lakini mimi ni mwandishi.
Okay.
Nimeandika nyimbo nyingi, hata kwenye kwaya nimeandika nyimbo nyingi ambazo zipo mpaka sasa.
Yeah, okay.
Yes. Mara nyingi huwa naandika nyimbo wakati wowote na huwa nashangaa tu, yani out of nowhere unashangaa tu Mungu anakuwa amekupa kitu. Unaweza ukawa umelala ukaamka asubuhi melody fulani inalia masikioni. Unasema what is this? Unakaa labda unafanya shughuli zako mbili tatu, unaimba ile melody, maneno yanakuja yenyewe automatically. Kwa hiyo siwezi kusema huwa nakaa chini kabisa kuandika, Huwa inatokea.
Ah, I see. Mimi natamani na mimi ije itokee vile.
Huwa inatokea. Sasa sijui inakuwaje.
Kwa sababu mimi sio mwimba au mpaka uwe kwenye line ya kuimba nadhani.
Unajua wakati mwingine
Mtu mwingine ambaye anakutizama, right? Sam anatamani sana kuimba lakini haoni yani kama anaweza kuimba, aanzie wapi?
ndio.
Wewe uli scratch vipi yani mpaka ukaanza kuimba?
Kuimba kwanza ni kitu ambacho kiko ndani mwa mtu. Kama mtu huyu ana passion ya kuimba, automatically there is a way. Hata kama atakuwa hawezi kuimba hata chord moja, lakini kama kitu kiko ndani lazima tu itakuwepo njia.
Yes.
Mimi huwa nasimuliwa, waimbaji wengi wanasemaga nianza kuimba tangu nikiwa mdogo.
Yes.
Mimi huwa nasimuliwa, sijui, ila nakumbuka nilianza rasmi kuimba 2002 nikiwa darasa la 3. Nikawa naimba kweli kweli. Lakini sasa nilikuwa sijui kama naweza kuimba mpaka nilipofika miaka mingi mingi tu hapo katikati hapo ndo nikajua.
So kipaji chako wewe mwenyewe uligundua wewe mwenyewe?
Niligundua na nilikuwa napenda. Yaani mimi nilikuwa napenda yani kwenda kanisani. Mimi kusema ukweli, hizi kwaya zinasaidia sana.
Okay.
Mimi nimeanza kuimba kwaya tangu nikiwa mdogo sana. Yaani nimeanza kuimba kwaya nikiwa hiyo darasa la 3, tena kwaya ya watoto. Wakati huo wazazi wangu walikuwa wameshahama AIC, wamehamia EAGT. Tunasali kanisa linaitwa EAGT Mnazi Mmoja. Baadaye likaja likawa Mito ya Baraka.
Ah, okay.
Yes. Nikawa naimba kwaya tu ya watoto. Watoto nimeimba na kina J Sisters, kina nani hawa, wapo watu wengi sana.
Mm. Yes.
Tukawa naimba, ukienda pale unaangalia wale watu, unatamani the way wanaimba, unatamani the way mambo yanavyoenda.
Okay. Mm.
Nikawa najifunza. Kwa hiyo mtu kama anatamani kuimba, kwanza ajihakikishe kwamba kile kitu kweli kinatoka ndani ya moyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama kinatoka ndani ya moyo,
Mm.
sio lazima sana akaanzia kuwa solo artist.
Mhm.
Anaweza pia akaanza pia kwenda kanisani.
Kanisani, huh?
Akaingia kanisani, akaingia kama kuna kwaya, kama kuna praise team, akaingia huko kupitia ile passion yake iliyomo ndani, ukijumlisha na yale mazoezi ambayo atakutana nayo kule kwenye kuimba praise team, kuimba kwaya, yatamjenga.
Yeah. Labda kwenye praise teams Mm. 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 Mhm.
Lazima yatamjenga. From there ataweza.
Mm.
Mimi ni Neema Gospel pia ni mwalimu.
Aha.
Kuna watu wanakuja,
Mm.
yani unamuona kabisa yani huyu yani hata key ajui hata kuimba.
Mm. Yes.
Lakini ana improve siku hadi siku. Kwa sababu si unasimamia mazoezi, unaona the way wanaimba.
Mm.
Kuna mtu alikuwa akija kinapigwa kinanda imbe key fulani, yani hawezi hata, yani asikie hata ile key ajui hata imbeje.
Mm. Okay.
Lakini leo hii ni waimbaji wazuri wanakuwa.
Mm.
Kwa hizi kwaya, hizi praise and worship zinasaidia sana watu kukua katika kuimba.
Mhm.
Kwa hiyo ushauri wangu ni huo.
Okay.
Itoke ndani aende kanisani.
Mhm. Mm.
Akifika kule atajengwa.
Mm.
Na mambo mazuri huwa hayataki haraka sana.
Mhm.
Taratibu unaenda.
Okay, yani kwa kusema hivyo maana yake inaonyesha kwamba haujutii kwa namna moja ama nyingine, labda kuona kama vile watu uliokuwa nao tayari wameshaenda mbele zaidi kuliko wewe pale ulipo.
Mimi huwa naamini kwamba kila mtu Mungu amempa njia yake ya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa naamini kabisa kwamba
Mm.
mwingine, yani mtu aliyepiga hatua amepiga hatua kwa sababu ni njia ambayo imempasa kuipitia.
Mm. Mhm.
Kwa sababu mapito ambayo ameyapita yeye mimi siyajui.
Mm. Mhm.
Na nikisema niseme nijilinganishe na yeye, naweza nikajikuta naumia kwa sababu kuna gharama kubwa sana kwa mtu kufika katika level fulani.
Mhm. Okay. Yeah, okay.
Usimuone mtu yoyote amefanikiwa katika kitu chochote, kuna gharama amelipa.
Mm. Mm.
Naweza nikakupa mfano wa Paul Clement.
Mm. Yes.
Paul Clement nimesoma naye.
Mm.
Gharama aliyolipa Paul Clement kwa kipindi ambacho tu nilikuwa namuona ni gharama kubwa sana.
Mm.
He deserves to be there.
Aha, okay.
Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yani anafanya mazoezi.
Mm.
Yani nyinyi mmelala, yeye mwenzenu yuko anafanya mazoezi.
Mm. I see.
Sasa kwa hiyo kila mtu ana njia yake.
Mm.
Kwa hiyo katika maisha yangu sijawahi kujutia kwa sababu mtu mwingine amepiga hatua afu mimi sijapiga hatua, kwa sababu gharama ambazo amezipitia yeye ni za kwake na mimi nina zangu.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Na mimi naweza nikafika mpaka pale alipofika au nikafika zaidi ya alipofika kwa gharama zangu pia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna gharama nyingine ambazo nitazilipa.
Okay. Mm.
Inawezekana mimi kuimba isiwe shida, lakini kukawa kuna labda changamoto ya kiuchumi, kukawa kuna changamoto labda za kifamilia, resistance kutoka kwenye familia au kwenye nini.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna mwingine ana pesa, anaweza kwenda studio akalipa akarekodi.
Mm. Mm.
Kuna mwingine yani huyo ambaye anaweza kulipa pesa studio, huyo akawa hawezi kuimba vizuri.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Na kuna mwingine anaweza akawa hana pesa lakini ana uwezo wa kuimba vizuri.
Mm.
Lakini ili afanikiwe anahitaji kufanya nini? Anahitaji pesa. Yule ambaye ana pesa lakini hana uwezo wa kuimba, afanye mazoezi aweze kufika kwenye level nzuri ya kuimba.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo gharama kwenye kila kitu cha mafanikio ni lazima.
Mm. Mm. Okay.
Na kila mtu ana gharama zake ambazo lazima azilipe kwa vyovyote.
Okay. Ili aweze kufikia pale anapoenda. Eh.
Ndio.
Wewe umeshalipa za kwako.
Mimi kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba kuna gharama ambazo kweli nimezilipa nyingi mpaka hapa nilipofika.
Mhm. Mm. Ni Ebeneza.
Sio kitu cha kuibuka kutoka tu angani hivi, ni kitu ambacho kina mlolongo.
Uh-huh. Yes. Mm.
Nimekaa kwenye kwaya mimi for more than 10 years.
10 years, yes.
Kwenye kwaya nikiwa mtu mzima, nikiwa nimeshakuwa na miaka 18.
Mm. Mm.
More than 10 years sasa niko na Neema Gospel.
Mhm.
Kwenye Neema Gospel humo kuna vitu vingi ambavyo nilienda sivijui, nimevijua.
Mm.
Kwa hiyo unaponiona leo hii niko hapa, Sam Limbu niko hapa,
Mm. Mm.
sio kwamba nilianza vizuri from the beginning.
Okay. Yeah.
Nilianza kwa shida pia.
Mm.
Mpaka nilipofika hapa leo kuna vitu nimeimprove kutoka kwenye hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ni moja ya gharama ninazoweza kusema kwamba nililipa.
Mm.
Ibidi ninyenyekee, nitii, nitulie, nisikilize, vitu kama hivyo.
Yes. Okay, wimbo wako bora wa wakati wote ni wimbo upi? Wa kwako wewe katika nyimbo zako.
Niliimba mwenyewe? Niliimba mimi mwenyewe.
Eh.
Of course wimbo ambao unauona ni wa majira yote ni wimbo Umenitendea.
Mm.
Kwa sababu ni wimbo ambao
Ndo kazi yako bora.
yani ndio wimbo ambao yani kwanza haukuwa intended.
Eh. Okay.
Haukuwa intended kuwa wimbo mkubwa.
Mm.
Sikuwa nimewaza.
Okay.
Nilifanya tu for the kumshukuru Mungu tu, lakini nikashangaa wimbo umeenda huko.
Mm. Mm.
Lakini pia ni wimbo ambao unagusa maisha yangu na hatua ambazo nazipiga kila siku.
Okay. Mm.
Nikisikiliza ule wimbo nakumbuka nilikotoka, kwa nabaki namtukuza Mungu.
Mm. Yes. I see.
Yes. Kwa that's my best song.
Ase bwana, mimi niseme nashukuru sana Sam kwa kweli.
Ndio.
Yaani nimefurahi, yani umeelezea the real thing ambavyo wewe mwenyewe unavyoishi.
Yes.
Umeona? Ya, mimi nachotaka sasa hivi nataka unitajie YouTube channel account yako kwa jina gani, lakini pia Instagram account yako inafahamika kwa jina gani?
Yes, itakuwa vizuri zaidi kwamba watu waweze kujua unapatikanaje na mialiko inakujaje.
Mimi kwa sasa kwanza naishi Dodoma.
Au upo Dar es Salaam?
Naishi Dodoma.
Yes.
Niko huko. YouTube channel yangu inaitwa tu Samuel Limbu. Samuel Limbu.
Yes, huh?
Alafu Instagram ndo kama ulivyosema mwanzo, Sam Limbu. Yaani ukiandika tu Sam Limbu unanipata.
Sam. Okay.
Hata usipoweka hizo underscore sio nini, andika tu Sam Limbu TZ. Napatikana kwa hiyo. Kwa hiyo nawakaribisha watu waweze kusubscribe, waweze kunifollow.
Na wategemee nini?
Mimi nina huduma naifanya.
Yes.
Mimi naimba kwaya, naimba Neema Gospel.
Yes.
Lakini mimi kama mimi pia ninazo nyimbo ambazo ninaendelea kuzifanya, na huko mbele Mungu akinipa kibali nitafanya vitu vingine pia.
Yes.
Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanyika.
Okay.
Mimi ni mwimbaji ambaye natamani pia kufanya hata live DVD, live recording, sio live DVD, siku hizi DVD haitumiki.
Live recording. Yeah.
Live recording ninatamani kufika huko.
Yes.
Kwa hiyo nina safari ambayo ninaiendea, na kadri siku zinavyozidi kwenda naona kabisa kwamba mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo watu wanifuatilie tu.
Okay.
Lakini nikiwa Dodoma natumika na kwaya nyingine.
Yes.
Kuna kwaya inaitwa AIC Dodoma Vijana Kwaya.
I see.
Inapatikana pale AIC Pagala.
Yaani mzunguko wako bado unarudi pale pale kwenye kwaya.
Yes. Pale pale mimi naheshimu sana kwaya. Yaani hakuna kitu nakiheshimu kama kwaya. Kwaya hizi za makanisani zinasaidia sana katika nyanja hizo za kujifunza na nyanja za malezi.
Yes. Okay.
Yes.
Okay, tumalize na ili kwamba wewe ukipata mwaliko, vitu gani ambavyo unavyozingatia zaidi?
Mwaliko. Nafasi kitu cha kwanza, kwa sababu katika maisha nilionayo mimi nafasi yangu inaweza isiwe sana kwa sasa kwa kipindi hiki, lakini hiyo nafasi ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni huduma ambayo naenda kuifanya. Ndio kitu ambacho pia huwa nakiangalia. Masuala ya pesa na vitu gani huko sasa, hayo ni mambo mengine ambayo yanaweza yakahusisha ile namna ya mimi kufikisha ile huduma.
Okay.
Kwa sababu ili huduma ifanyike ni lazima kuna gharama ambayo inatakiwa ifanyike, iwe covered ili ile huduma ifanyike.
Yes. Okay.
Kwa hiyo itategemea na mazingira. Kama mazingira yananiruhusu kwenda mimi kufanya huduma bila kutumia gharama ya pesa, nafanya kabisa.
Unafanya.
Kama mazingira yanahitaji labda kupata support ya kuwawezesha wale watu ambao una move nao, sababu kuna wengine wanaishi kwa kufanya huduma, ndio inamsaidia pia kupata namna ya kuweza kuishi.
Yes.
Kwa hiyo huwezi kumchukua mpiga kinanda ukaenda naye sehemu mkapiga tu alafu ukamwambia ubarikiwe tu, inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mazingira yanahitaji pesa, gharama za kufikisha ile huduma, unamwambia tu mtu, bwana, utahitaji labda kumove, kusafiri, nauli na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Utahitaji labda kuwapa watu ambao niko nao maji, au kama kuna yani vitu kama hivyo.
Okay. Na kwa namna moja ama nyingine hiyo pia huwa ni challenge, si ndio?
Ni challenge sana kwa sababu hii bwana, kuna vitu vingi. Kuna andiko linasema mmepewa bure, toeni bure. Sasa wakati mwingine tunasahau kwamba kuna andiko lingine linasema wanahubiriji wasipopelekwa. Kwa kuna mazingira kama hayo, unaangalia.
Wasipopelekwa. Okay.
Kuna huduma nyingine zinahitaji wewe mwenyewe ndio uingie mfukoni useme kwamba Sam, toa pesa, nenda peleka huduma, peleka injili mahali.
Yes. Yes.
Utaingia mfukoni, utatoa hela, kama kuna kosti za kukava utakava mwenyewe. Lakini kama una uwezo wale waliokuita wana uwezo wa kukuwezesha, inabidi wakusaidie ili wewe uweze kufikisha ile huduma.
Okay. Exact.
Kwa sababu lengo letu ni moja, wao na mimi tuna play the same role.
Ni moja. Yes. Bwana, mimi nikushukuru sana my brother Sam Limbu.
Ndio.
Right, najua unatoka mbali sana Dodoma. Lakini tumepata nafasi pia kuweza kupiga story na wewe.
Ndio.
Umefunguka mengi.
Ndio.
Bwana, popote pale ulipo, huyu uliotoka kumsikia ni Sam Limbu.
Mwimbaji kutoka Neema Gospel Choir, lakini pia mwimbaji binafsi, right?
Ndio.
Yeah, na single yake nzuri Umenitendea ndio wimbo ambao unafahamika sana.
Yes.
Lakini sasa hivi kuna wimbo mpya ambao unafahamika kama Wastahili, ni wimbo mpya ambao sasa hivi unapatikana katika YouTube channel account yake, kwa unaweza kuupata pale vizuri, lakini pia unaweza kumfollow katika Instagram account page yake pale kwa jina la Sam Limbu, unampata tu vizuri.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mimi sina cha ziada na Sam Limbu, tushamalizana mimi na wewe my brother, thank you so much. Kwa kweli Mungu akubariki sana.
Nikushukuru sana brother Sam.
Asante sana. Bwana, kama ulikuwa hujui, mimi na Sam tunashare majina, right?
Double Sam hapa. Tuko Sam wawili.
Tuko Sam wawili. Kwa hiyo leo is twin.
Ndio.
This is my twin, this is my brother. Bwana, mimi nimekuwa happy sana kuona.
Ndio.
Karibu sana pale tutakapokuwa tunapeana updates hapa na pale. Karibia sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo I hope popote pale ulipo umemsikia Sam. Sam, kwa kumaliza, kama kuna chochote ambacho sijakuuliza leo unatamani kuambia watu, just make it out.
Ambacho hujaniuliza,
Yeah, lakini unatamani kuongea na watu kwamba this hiki pia natamani kushare na watu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu.
ambacho ninatamani kuambia watu, tuendelee kumwomba Mungu. Tuko nyakati za mwisho.
Yes.
Tuendelee kusoma neno la Mungu, tuendelee kujifunza na tuendelee kuwa wanyenyekevu, walio waimbaji na wasio waimbaji wote lengo letu ni kumuona Mungu, tufike mbinguni, si ndio?
Yes. Yes.
Kwa hiyo tuendelee kutunza
Amen. Utakatifu.
utakatifu.
Amen. This is afternoon. Nakumbuka hii ni morning to afternoon show, The Buzz Gospel on Saturday. Mimi ni kushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako kuwa na mimi pamoja na my brother Sam Limbu. Namshukuru sana kwa kuweza kufika. Amefunguka mambo mengi sana. In case ulikuwa ufahamu chochote kuhusiana na Sam, umeweza kujua safari yake nzima ya uimbaji, lakini pia amesoma wapi, amefanya nini, ana nyimbo nyingi sana nyingine ambazo hata bado hazijatoka, umeona. Lakini pia kitu ambacho nimependa zaidi ambacho unaweza ukakipata kwa uzuri zaidi ni ile notion kwamba ya zile inspiration songs, right? Kuna zile inspiration song nyingine zinaitwa inspirational song ambazo zinahitaji changamoto sana kuzicategorize kama sehemu ya nini, kama sehemu ya ni kama sehemu ya gospel, huwa zinaleta hiyo changamoto. Lakini mimi nimependa the way ulivyoweza kujibu kwamba nanili, kuna my brother hapa ametuma SMS anasema nimependa hiyo Sam aliposema kwamba eti mpiga kinanda unamchukua afu unamwambia ubarikiwe, ndio inakuwa imeishia hapo. Anasema kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwakumbuka pia watumishi. Kwa hiyo thank you sana my brother Rushadai, popote pale ulipo. Hii ni Gospel Buzz on Saturday ya Bethel Radio.